Tumpigie Yesu makofi makubwa sana. Amen. Naomba sasa uchukue nafasi yako ukae, na Mungu akubariki sana. Naomba uchukue nafasi yako ukae, na Mungu akubariki sana. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Naomba sasa tutajifunza. Baada ya hapo, Mungu atatupa neema ya kuomba kwa pamoja kama kanisa, kama jeshi la ufufuo na uzima Uloa. Amen. Naomba tuendelee mahali ambapo mtumishi wa Mungu ametupa neema. Tulikuwa tunajifunza kiapo cha kichawi. Hebu sema kiapo cha kichawi. Na kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametangulia kusema, tutaangalia vitu kadha wa kadha. Tutaangalia misingi na viapo vimegawanyika mara ngapi. Hebu sema amen. Jambo la kwanza, kama unaandika andika, somo letu linaitwa kiapo cha kichawi. Baba Mungu, uwepo wako utawale katika ibada hii ya leo. Tunafunga kila mamlaka za kichawi, tunafunga kila mamlaka za giza, tunaomba uwepo wako utawale mahali hapa. Hebu sema amen. Tunaanza kwa kuangalia kiapo cha kichawi. Kiapo kwanza, neno kiapo, kiapo ni nini? Kiapo ni ahadi au makubaliano. Hebu sema kiapo ni ahadi. Ongeza sauti yako. Hebu sema kiapo ni ahadi au ni nini jamani? Makubaliano. Na makubaliano haya hayajalishi ni ya upande gani. Kuna kiapo ambacho mtu anaweza akakifanya. Mfano, tunaposema mtu unaenda kufunga ndoa, kwa mfano, unapofunga ndoa unaambiwa bwana, sasa cha kufanya, nyanyua mkono wako juu, unachukua pete. Kuna maneno mtumishi wa Mungu anakwambia uyaseme, lakini mwisho wa siku utajikuta kuna maneno ambayo watakwambia watumishi wa Mungu, watakwambia bwana, hebu sema haya maneno. Na moja ya maneno ambayo utakayosema utasema nitakuwa pamoja na wewe mpaka kufa. Hebu sema nitakuwa pamoja na wewe mpaka kufa. Sijui tumeelewana? Mpaka nini? Anasema mpaka kufa. Yale ni maneno, lakini ndani yake yamebeba kiapo. Hebu sema kiapo. Na hichi kiapo sasa, ikija kutokea mtu ukasema mimi nakivunja, hakivunjiki kiwepesi, kwa sababu kumbuka, maneno ambayo umeahidi mbele ya madhabahu na mbele ya watumishi wa Mungu, ukimwona mtumishi wa Mungu ujue ni Mungu yuko mahali pale. Kwa hiyo mtu unakuta anaapa anasema mimi nitakuwa na wewe mpaka kufa. Lile neno sasa ni kiapo ambacho sasa kinasimamiwa na mpaka kinahakikishwa, na ukitaka kukivunja, kukivunja ni ngumu. Hebu sema amen. Kukivunja ni ngumu. Ugumu wake unakujaje? Kwa sababu ulitamka na wasimamizi walikuwepo na watu walikuwepo. Kwa hiyo unaposema, unapoenda pale, unapofunga ndoa, lile neno unalolisema ni kiapo tosha ambalo litakusimamia mchana na usiku. Na ukisema tu nitakuwa pamoja na wewe mpaka kufa, ina maana ni mpaka kufa kweli kweli. Hata kama ukasema bwana, tumeachana, lakini kiapo bado huwa kina kawaida ya kusimama. Hebu sema amen. Sasa kwa mfano, watu wengi hutumia kiapo kwenye ndoa, wengine hutumia, mtu anafunga kiapo na mwenza wake, au anasema sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe mchana na usiku. Au unakuta mtu anasema sitakaa mbali na wewe, nitaambatana na wewe mchana na usiku nyakati zote. Ili nimekupa tu maana ya kiapo, nadhani umeanza kupata picha na kamwanga kidogo kwamba tunapozungumza neno kiapo kina maana ipi. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Na kwa lugha nyingine, mtu anapoamua kuajiriwa, unapoenda kuajiriwa, hatusemi ajira za mtaani. Ajira za mtaani huwa hazina viapo. Ajira za mtaani mtu aweze akaapa. Kwa mfano, umegombea ubunge tuseme, akagombea labda mwanetu fulani mmoja akagombea ubunge, akaupata ubunge au akateuliwa kuwa waziri. Unapoteuliwa kuwa waziri, inabidi kwanza unakuwa umeteuliwa, unaitwa waziri, lakini ni waziri ambaye bado hajaapa, bado hajaapa. Kwa hiyo inategemea sasa, tutaanza kuona baada ya wewe umeshakuwa waziri, umeshateuliwa, utasikia wanasema kwamba bwana, inabidi sasa akaape. Unaenda pale mbele za jaji na watu wengine, unanyanyua, wanakupa maneno ya kusema.
Unaanza kusema, unasema mimi fulani fulani bini fulani ninaapa ya kwamba nitaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anakwambia bwana, nitaficha siri zote za serikali. Hebu sema amen. Anasema nitaficha siri zote za serikali, na amesha hapa. Sasa ikitokea anataka kutoka, huo ni mkataba umemfunga. Hata unapoingia ndani unakutana na madubwasha, uruhusi kuyatoa kwa sababu umefanya nini? Umeapa. Hicho ndicho kinachoitwa kiapo. Sasa sivyo, achana naye. Hicho ndicho kinachoitwa kiapo. Hebu sema kiapo. Kwa hiyo unakuta waziri anaapa, anasema mimi nitaitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ile neno kiapo ni kama kitu kama uhakika. Hebu sema uhakika. Yaani mtu bila kumwapisha hupati naye uhakika kwamba anaweza kukutunzia siri. Huwezi kupata naye uhakika kwamba anaweza akahifadhi siri ambayo uko nayo. Hata kwenye Biblia iko hivyo hivyo. Mfano, kuna maombi ambayo huwa tunayaomba unapokuwa labda unahitaji, unapita kwenye changamoto, labda unataka Mungu akusaidie upate mtoto, au unataka Mungu akusaidie akuondolee ugonjwa kati yako. Kuna watu ambao huwa tunatumia kitu kinachoitwa maombi ya nadhiri. Maombi ya nadhiri ni kiapo kile kile ambacho unaapiana kati ya wewe na Mungu, na unaapa kwamba labda unasema Mungu, ukimponya mama yangu mimi nitafanya hiki na hiki kwenye nyumba yako. Ukisema Mungu, ukinipa mtoto nitajitoa mbele zako, au nitafanya hiki na hiki kwenye madhabahu yako. Kile ndo kinaitwa kiapo, na ni moja ya maombi ambayo Mungu anayasikia kwa wepesi sana, kwamba unaweka nadhiri. Nadhiri ina maana kwamba unamwamini Mungu, unamwambia Mungu, ninaomba uniponye ugonjwa huu. Na unapomwambia Mungu niponye ugonjwa huu, wewe unaweka na nadhiri, unasema Bwana, ukiniponya ugonjwa huu mimi nitakutendea hiki kwenye nyumba yako. Hiyo ndio inaitwa, kwa lugha nyingine inaitwa kiapo ambacho unaapiana wewe na Mungu. Hebu sema amen. Unaapiana wewe na Mungu. Kuna mama mmoja, ilikuwa kipindi nafika kuanza kufanya kazi ya Mungu hapa, alienda kwenye kanisa fulani. Alipofika kwenye ile kanisa, mwanaye alikuwa na mapepo. Akasema, akamwambia mchungaji, mwanangu mimi ukimuondoa, natamani aishi sawasawa, asiwe na nguvu za giza zinazomsumbua. Baadaye akasema, na nikifanikiwa mwanangu akapona kabisa, mimi nitakuja kumtolea Mungu sadaka ya mbuzi. Hebu sema amen. Akasema mwanangu mimi akisaidiwa na Mungu nitamtolea sadaka ya mbuzi. Mwanaye akaja akafunguliwa. Alipofunguliwa, kumbuka hiyo ni ahadi iliyowekwa kwa niaba ya wewe na Mungu, na malaika wanasikia. Hebu sema amen. Malaika wanasikia na mashetani wanasikia. Baada ya mwaka mmoja mtoto akapona. Mtoto alipopona, mama akaanza chenga chenga. Hebu sema amen. Unajua kukopa deni ni rahisi sana, kulipa ndo changamoto. Kukopa, ukimwona mtu anakuja kukopa na anakuja kumkopa mpaka Bwana, huwa tunaweka mikono nyuma, lakini siku Mungu ametutendea huwa tunasahau. Hebu sema amen. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri, tuangalie hapo kwenye kitabu kimoja cha Mhubiri. Mhubiri anasema nini? Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 anasema, ukiweka nadhiri kwa Mungu usichelewe kuitimiza. Usichelewe kuitimiza. Ukiweka nadhiri au kiapa mbele za Mungu usichelewe kuitimiza. Kwa sababu moja, kwa nini Mhubiri anasema nadhiri unapochelewa kuiondoa huwa inageuka kuwa kifungo. Nadhiri unapochelewa kuiondoa inageuka kuwa kifungo. Mfano, tuseme Besa anataka kupata kazi, unasema bwana, mimi Mungu nataka nipate kazi labda kwenye media fulani nifanye kazi, alafu unaweka na nadhiri, unamwambia Mungu, ukinipa kazi mshahara wangu wa kwanza nitauleta kwenye madhabahu yako. Hebu sema amen. Mshahara wangu wa kwanza mimi nitabaki na kufundisha. Kuna mwingine akili inawaza vingine. Nikwambie kitu kimoja, hebu sema amen. Wanangu mliopo hapa, kama unatafuta ajira na ajira imekuwa ni ngumu kuipata, kuna muda funga agano na Mungu, mwambie Mungu. Mimi nakumbuka na mtu mmoja namjua, Alikuwa ameapply kazi muda mrefu sana, ameapply kazi mwezi wa kwanza ikakosekana, mwezi wa pili ikakosekana, mwezi wa tatu ikakosekana, mwezi wa nne ikakosekana, mwezi wa tano ikapita miaka 3. Kila akikaribia kuapply anaitwa kabisa, lakini mwishowe inaharibika. Akasema hivi, basi mimi naweka nadhiri mbele za Mungu, nachana makaratasi yote, naamua kuanza upya tena. Akafuta akaanza kuandika tena, akaanza kufanya mambo mengine tena. Baada ya muda akasema hivi, mshahara wangu wa kwanza Mungu utakapokuwa umeniajiri na eneo ninalotaka nataka liwe mkoa fulani, mshahara wangu wa kwanza mimi nitautoa mbele za Mungu, alafu mimi nitabaki na 10%. Yaani wewe ubaki na fungu la kumi. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio unaweza kubaki na fungu la kumi kama Mungu tunavyompelekea, unaweza. Kwa namna tu nikimwangalia, anaweza hawezi, anaweza hawezi, anaweza kwa sababu hajapata kazi, ila akipata anachochora. Mwanzoni kusema ni rahisi sana. Sasa akaanza akapata kazi, Noeli anamjua, aka-apply. Mshahara wake wa kwanza akapata almost dola 100. Dola 100 ni kama laki ngapi jamani? 300,000 na point, si ndio hivyo? Kwa 2600 akapata kama dola 100. Alipopata dola 100, Mungu ameshampeleka kwenye mji anaotakiwa kwenda, hana kodi, kodi imeisha, alafu na ndo kazi anapata, na mwisho wa mwezi huo kodi inaisha, hana kitandiko cha kulala ndani, hana chochote, na mshahara umeingia 300,000 vile vile na ile point kadhaa. Alipozishika wenzake wakamwambia ni muda wa kula bata sasa, tumepata kazi 300,000 na point. Akaibeba ile hela yote, anasema nilikata fungu la kumi shilingi 30,000 na 2 point point, akaiweka mfukoni. Alipofika kanisani akawaza hivi, kukawa kuna mchango. Ule mchango baba Askofu Gwajima anautangaza, anasema bwana, tunataka tununue vyombo. Baba huwa ana kawaida anaita anayeweza kutuchangia milioni 1 pita mbele, wanapita. Ikafika mpaka kwenye 300,000. Akasema mwenye 300,000 anayeweza kutuchangia sogea mbele. Roho nyingine inamwambia simama uende ukatoe, nyingine inamwambia utakula nini, nyingine inamwambia kumbuka nadhiri. Roho ngapi hapo? Kama tatu. Mwingine kwa sababu utamuona ni baba, utasema hivi na viungamanishemo kwa sababu ni nadhiri. Mungu anajua, Mungu wanga anasimamia kanuni kwake yeye, ikiwa ni Simba ni Simba, Yanga ni Yanga. Hebu sema amen. Yaani yeye Mungu, Simba ni Simba, Yanga ni Taifa Stars ni taifa. Anasema akasikia sauti nyingine ikamwambia inuka, nyingine inamwambia kaa, nyingine utakula nini, nyingine inamzomea inamwambia unabaki na 30,000. Anasema alijikaza sana, akasema basi nitaenda kuitoa hivyo hivyo. Alafu Mungu anamwambia na hutakutana na baba, ukakutana na Askofu Baraka ukampe. Anasema aliondoka akaibeba ile hela, alipofika mfukoni ameweka mfukoni. Roho nyingine inamwambia usiitolee hiyo, toa 30. Moyo akasema nilitoa kwa maumivu makali. Akaitoa ile 300,000 akampa Askofu Baraka. Hapo Askofu Baraka akamwambia Mungu akubariki sana, akuzidishe, akufanye kuwa mkuu katika watu wake. Imeisha yani. 300,000 ya miezi ambayo umeisotea kwenye jua, maneno yasiyopungua sekunde 15 imeisha yani. Askofu Baraka akamwambia ubarikiwe, Mungu akuinue, nenda na amani ya Bwana. Akainuka akaondoka na 30,000. Sasa kumbuka, yupo kwenye jiji la watu. 15,000 unaamua kuipanga kwa sababu ya nauli 700 700. 15,000 nyingine unaamua sasa kuifanya kama chakula. Chakula inabidi sasa ubadilishe mlo. Hebu sema amen. Mlo wako sio wa hotelini. Ukienda kula hotelini umeisha, kwa sababu ukienda kula hotelini ni bukujelo, utakula ndani ya siku 15. Kumbuka na upo kwenye jiji la watu.
Wale watu ambao mmeshawahi kupita kwenye changamoto mtakuwa mnanielewa. Usiku kuna chakula kinaitwaga cha oehae. Oehae ni miogo ambayo inawekwa jioni senta, unasubiria, ina wali wa jelo pale. Kuna wali wa jelo kama hujui, senta pale pa upo. Tunakupa mbinu, mwambie mwenzio unapewa mbinu. Wali wa senta ule, sijui una hamira, sijui unakuaje, wala wataalamu mtaelewa. Wa 500 una mangano, alafu unalikuta li muhogo lina nyama, yani sijui yani unakuta muhogo una nyama, una nyama, una nyama, una nyama, alafu unaenda kwenye uji unakuta uji ni ule ule, wanakwambia ni wa ulezi, ila kama sio wa ulezi vile, kuna muda unakunywa unakubali tu huu sio wa ulezi, lakini wamekwambia wa ulezi, unauzwa 100. Akabadilisha maisha yake, akaamua kuanza kutumia kwa namna hiyo, katumia ndani ya siku kadhaa, tunavyoongea sasa hivi ni wewe anamjua, kutoka kwenye 300,000 mshahara wake kwa mwezi milioni 7. Milioni 7 kutoka kwa milioni ngapi? 7. Yaani yeye Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ile ya nne yenyewe mnashangilia, mwenzio milioni 7 zimeingia. Ila angalia agano na kazi aliyokuwa ana apply, na mimi nilikuwa na apply hiyo hiyo kazi aliyokuwa na apply, na Kijeba naye alikuwa na apply hiyo hiyo kazi aliyokuwa na apply, na walimu wenzake alikuwa na apply hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna muda ukiona mambo hayaendi, binti yangu umekaa hapa hupati kazi, weka nadhiri mbele za Mungu na uwe mwaminifu. Yaani unapoenda unasema Mungu, ninaomba unipe hiki, na ukisema hivi Mungu naomba unifanyie hiki, nitanunua bati, ziwe bati, usiende kuzichenji kwa sababu kuna mchango mwingine, eti nimeamua kujiongeza. Unajiongeza. Nilikufundisha siku moja pale, sijajua ile center ya pale anapouziaga Pastor Steve, sijajua zile jengo ni la nani. Tuseme hivi kwa Mwanamasa Nilo pale kuna ana maduka, ana duka lake pale amepangisha ili umletee nini hela, alafu wewe ukasema hivi, Masanilo, nataka nikuletee mafuta ya kwenye gari lako. Umejipa majukumu ambayo hayakuhusu. Nadhiri inabaki kuwa nadhiri, na nadhiri usiambatanishe na mchango. Nielewi au tubadilishe mahubiri? Nadhiri usiseme hivi, ehe, kuna mchango wa bati niliwekaga nadhiri. Mungu mchango wa bati anaufanya kuwa kama mchango wa bati, na bati ina baraka zake. Nadhiri ni nadhiri. Nadhiri unaileta ukiwa wewe peke yako, kwamba nilimwahidi Mungu na Mungu amenifanyia, nilifanya hiki na Mungu amefanya. Na ndo maombi pekee. Ukiona umeomba sana, hakuna njia ya kupenya, yatengenezee hiyo njia. Wachawi huwa wana kawaida hiyo, wakikuloga sana sana, imeshindikana, wanaenda mbele za Mungu wao, wanamwambia Bwana, tufanyie hivi na kuzidi mpaka tumuue. Tukimuua nitatoa na mimi mtoto wangu. Hivi unajua kuna watu hapa watu wametoa mpaka watoto wao kwenye madhabahu, na shetani anapambana kwa sababu anaona ni kiwango kikubwa cha uaminifu. Hebu sema amen. Hebu sema aliyefunga kiapo chochote. Ongeza sauti yako, sema aliyefunga kiapo chochote juu yangu mimi, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, hicho kiapo na kivunja vunja. Hebu sema na vunja vunja. Hebu sema na vunja vunja kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sasa naomba tufungue kwenye kitabu kimoja cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12. No, Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12. Sura ya 23 mstari wa 12.
Biblia inasema kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo ya kwamba hawatakula, hawatakunywa hata wamuue Paulo. Nao walipoapiana hivyo, walipatana zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na kwa wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu chochote mpaka tumuue nani? Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza waambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba anataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Mambo mawili yanafanyika: mumlete, alafu tutamuua kabla hajakaribia. Alafu anasema wakajifunga kwa kiapo. Hebu sema wakajifunga kwa kiapo. Kiapo chao wanataka Paulo afe. Kuna muda unajidharau sana. Hebu waza, Paulo ni mtu huyo. Watu wangapi wanajifunga kwa kiapo? 40. 40, yani watu 40 wanasema lazima tumuue Paulo, yani Paulo lazima afe, Paulo lazima tumchinje, Paulo lazima aharibikiwe, Paulo huyo hatuwezi kumwacha hivi hivi, lazima tumuue. Anasema kabla hawajachukua silaha wakajifunga kwanza kwenye ulimwengu wa roho, wanafunga kiapo, wanasema hatutakula chochote, yaani hatutakula chochote mpaka tumuue. Hebu angalia, kiapo kinaanzia kwanza mwilini, kinakuja rohoni, alafu baadaye wanakuja wanamkamata mwilini. Ndivyo ilivyo. Ukiona mtu amekuwa maskini leo, alianza kuwa maskini rohoni. Ukimwona mtu amevunjika mguu leo, rohoni alivunjika kwanza. Ukimwona mtu anafilisika leo, ujue alifilisika kwanza. Hebu mwangalie mwenzie, mwambie unajua ulifilisika kwanza. Mwambie ulifilisika kwanza rohoni. Mtoto ana akili shuleni, moja jumlisha moja mbili, mbili jumlisha mbili nne, nne mara nne nne mara nne 16. Ukitoka kukauliza mbili mara mbili, kanasema mbili mara mbili ndo vinini? Anaibiwa kwanza rohoni, akili zinaondoka. Zikiondoka, wachawi wanajifunga kwa kiapo. Kuna watu mko hapa. Mimi siku moja nilikuwa namwombea mtu mmoja usiku, akanifuata mtu mmoja akaniambia hivi hivi, unajua tumejifunga kwa kiapo, yoyote anayemfungua atafariki. Unajua kuna watu wako hivyo. Siku moja tupo kanisani tunaombea mtu mmoja, mapepo tunapiga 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 tunapiga. Shepadi wetu mmoja akawa anapiga mapepo. Shepadi mwenzake akasema hivi, hebu naomba nikusaidie kubeba mtoto. Ah, sawa. Akamchukua yule mtoto akamweka mgongoni, ile kwenda kumshusha, anaona bado yumo, si naelewana. Anaenda nyumbani, lakini mzito, yani anaenda akafika mpaka nyumbani, yani ni mzigo mwenye. Kesho yake akaja tena na mtoto, sio kwamba ana mtoto ameshaondoka, ila yeye amebaki na mtoto mwingine. Akaja naye, baba, unavyoniona hapa nina mtoto unavyoniona hapa baba, nina mtoto, naomba tumuombe tumtue. Tukamwambia haya, kwa jina la Yesu. Eti ndo anaanza alikuwemo kweli, na sio kwamba ni mtoto. Hebu sema amen. Kuna mtu amefungiwa kiapo asisaidiwe. Unaweza ukalaumu kanisa alikupendi, una kiapo cha kutokupendwa. Mwambie mwenzio ni wewe.
Yaani wamejifunga kwa kiapo, usipate nini? Msaada. Asipatikane mtu atakayefanya nini? Kukusaidia. Asipatikane mtu atakayefanya nini? Kukuombea. Hakuna mtu hapa kanisani ambaye ameshawahi kuombewa kama Maria Hendia. Jamani, Maria Hendia watu wamemuombea sana, ana kibali cha kuombewa. Hebu sema amen. Siku hiyo amefika mama wa moto akatandika lisaa, akaja sijui mama fulani akampiga lisaa, akaja mwingine lisaa, kila siku saba zote za moto, saba zake. Yani yeye anaokoka mara ya kwanza, saba zake zilikuwa si za kawaida. Kama ni kweli kwa kuna mchawi basi alishafariki. Saba si za kawaida. Mwingine unakuja kanisani, sisemi sasa kwa nia mbaya na usikasirike, hebu sema amen. Unafika unapewa na kiongozi ya kuombea, anakwambia haya, amka kwa jina la Yesu, moto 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 moto, umeshakaa sawa, nenda. Sio yeye, kuna roho inamwambia acha kuombea, inamfukuza yule kiongozi, inamwambia unataka upige nini? Achia. Unataka kufanya nini? Achia. Inamwambia unataka kumwombea ili iwaje? Achana naye. Yaani kuna roho umewekewa, wachawi wamejifunga kwa kiapo, kila utakapoenda kutafuta msaada, awe ni mganga anafariki, awe ni nani anafariki. Na ndio maana kuna wengine mmekataliwa mpaka na waganga. Wewe unajiuliza kwa nini? Nyuma yake kuna kiapo. Yupo anaitwa Yesu Kristo anayeweza kuvifuta hivyo viapo bila kuangalia mtu aina yoyote. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio yupo Yesu. Mwambie mwenzio yupo Yesu. Mwambie yupo Yesu. Yesu yeye haangalii nini? Hebu sema amen. Haangalii nini? Haangalii matakwa ya watu, haangalii unataka kumwombea au hutaki. Anaangalia yeye, anachoangalia anasema, mimi navunja viapo vya kichawi na nikimsaidia mtu siangalii chochote. Na ndio maana wekeza moyo wako kwa Yesu Kristo, usiwekeze moyo wako kwa wanadamu, peleka mbele za Bwana. Hebu sema amen. Sasa mtu anaweza akakufungia kwa kiapo usipate msaada. Wenzio wote wanavyoenda kwa waganga, wanavyotoka kwa waganga wanachanjwa chale. Wewe mganga alikataa kukuchanja chale, akasema wewe hamna, wewe tumeshamaliza, ondoka. Unaanza niondokaje? Nyuma yake mganga ameshachungulia kuna kiapo. Hivi unaelewa wewe unavyofunga na kuomba, na kuna wachawi wanafunga na kuomba mpaka wakuzamishe chini. Kuna wenzako wanaenda ibadani kila inapoitwa leo, ibada zao kwenye miti mikubwa. Mimi uchawi, hata kama ningekuwa sina Yesu, mimi siwezi kuwa mchawi. Hebu waza, mvua inanyesha, wewe unaenda kwenye kikao. Yohana, hebu tuconnect hii nani nyingine, beti nyingine. Hebu waza, mvua inanyesha, wewe unaenda kwenye kikao. Hebu mwambie mwenzio, mvua inanyesha, wewe unaenda kwenye kikao, alafu kuniloga mimi. Yaani mvua inafanya nini? Sasa usimwangalie huyu, niangalie mimi. Mhubiri ni mimi. Amen. Mvua mimi hata kama ningekuwaje, siwezi kuwa mchawi. Hebu waza, mvua inanyesha, naenda kwenye kikao kumloga Noeli ambaye amelala na baridi, alafu kuna muda anaenda kumloga Noeli eti anapiatila na smartphone. Sina smartphone, eti kamekaa pale kanacheka ha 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 ha. Kuna siku moja tulikuwa tunaombea mtu mmoja, nisikilize kikisa. Mtoto mmoja baba yake alifariki, mama yake alifariki. Nisikilize kwa umakini. Baba yake alifanya nini? Alifariki. Mama yake sio baba yake, yuko Njombe. Alipofariki baba yake, nani mama yake. Sasa yule mtoto, kumbe kuna mtoto mdogo yupo kwenye familia. Tunarudisha watu, baba anarudisha. Kale katoto kakaja kakasema, mimi nimemtoa shangazi yangu huyo mama ambaye watoto wake wapo hapa kanisani. Wale watoto wakasimama kwa hasira, Wakasema hivi, huyu mtoto anaongea uongo, mama yetu alifia hospitali, alifia hospitali. Yule mtoto akasema, sasa kama mnakataa, sisi tunaangalia mechi. Hebu sema amen. Baba amerudisha. Sasa akasema hivi, sisi tulimtoa huyu watoto wa huyu mama yao tulimtoa msukule. Wale watoto wanasema hamna, mama yetu alifariki kwa magonjwa, sio kama nyie mnavyowaza. Yule mtoto akasema, ngoja nikupe feedback sasa. Kipindi mama yako anafariki ulikuwa wewe na yeye alifia mikononi mwako. Anasema kweli, lakini hiyo si nilisimulia kwa watu wote. Anasema sasa alidondosha chozi moja tu kwenye jicho moja na akatoa usia juu yako wewe. Yule mtoto akasema ni kweli. Akasema basi naomba unirudishie mama. Akasema tumrudishaje? Tulishatafuna. Kuna misukule mingine hairudi, ilishatafunwa. Mbona mwitikia mimi? Misukule mingine hairudi kwa sababu ilishatafunwa. Kiona mtu anakwambia jamani, mbona msukule hatujawahi kuona hata mmoja? Mwambie ilishatafunwa. Hebu sema amen. Anasema hivi sasa, anaambiwa hivi, mlichezaje mpaka ikawa hivyo? Akasema hivi, tulishaandaa daktari, tulishaandaa umbali, yani tuliandaa matukio yote yatakayompata mpaka huyu mama afariki. Akasema sasa mliingiaje kwenye mawazo? Yule mtoto anasema kulikuwa kuna kikao cha familia cha kujadili aende hospitali gani. Mmoja akasema tumpeleke hospitali fulani, akahitaji iliyopo Njombe, iko Mafinga. Akasema tumpeleke. Anasema yule mtoto kwenye ulimwengu wa roho ndo alikuwa anasimamia kikao. Eti yule mtu alivyotoa lile wazo, eti yule mtoto akaenda akampiga yule baba nyuma hivi pa. Alivyompiga eti yule akajikuna akasema, ninawaza tumpeleke Morogoro. Mwingine akataka kusema nawaza kama sio yule mtoto kwenye kikao anatembea, akafika akampiga na yule mwingine pa. Alipompiga na yule mwingine naye akasema nawaza sawa hivyo hivyo tu, akawapiga wote nyuma pa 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 pa, alafu akatoa wazo hilo. Kuwa makini na ushauri. Anapigwa pa, anakushauri twende hivi. Hebu sema amen. Hebu waza ushauri huo mtu ameusimamia, mchawi yani ameusimamia mpaka watu imekuwa hivyo. Hebu angalia huu uchawi jinsi ulivyo. Je, huyu mtu akitaka kusaidiwa inawezekana? Kwa kutumia akili ya kawaida haiwezekani, kwa sababu kuna watu wanaoratibu kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kwenda kwa mganga, mganga anawasiliana nao, anaangalia kwamba je, nguvu ya kushindana na hawa ninayo? Akiona hana anakuepuka, akiona hana anakuepuka. Sasa waganga wakikutafuta, wachawi wakikutafuta, wakiona uwezekani, wanaamua na wenyewe kutokula mpaka wakuue, mpaka uwe maskini, mpaka uishiwe, mpaka ufilisike. Mwambie mwenzio, unaelewa kwamba kuna viapo vipo. Umefungiwa kiapo gani? Mchawi mwenzio anahudhuria Jumatatu kwenye kikao akiwa hana nguo, akiwa hana nini, anaenda kwenye kikao, anapanda ungo. Hebu waza, haya nipande lifisi sasa, nachomoka nalo hilo linaenda, namfata mama fulani, haya tupande nini kingine kinawakaga moto, pembe linawaka moto, sio pikipiki ya mode no, yani ni pembe ya kichawi inawaka moto hivi. Namfata mtu nimekaa kwenye nikae kwenye ungo, mchawi ana bidii, alafu anajifunga kwa kiapo, hakikishe wewe huwezi kutoboa. Aliyefungiwa sasa asitoboe, mvivu kuja ibadani. Aliyefungwa asitoboe, akiombewa mara moja asipoona badiliko, FPCT utazurula sana.
Nikuhakikishie tu mimi nikupe shuhuda moja. Hebu sema amen.
Amen.
Mimi nimeshawahi kukutana na mtu mmoja, hata usije kuwaza nguvu za Mungu hazipo. Kila kitu kina wakati wake. Mimi nimekutana na dada mmoja ananiambia, baba, mimi yuko sasa yuko Zanzibar. Ametoka kwa Mwamposa, ametoka kwa Suguye, ametoka kwa Kuhani Musa. Alafu anakuja ananiambia, mimi baba nimeombewa sana sijapona. Akanitajia orodha ya watumishi wa Mungu, list iko ya kutosha. Ukimwangalia unamwambia ehe, ulipata nini? Anakwambia nitumia tu gharama, lakini namshukuru Mungu hali yangu imebadilika. Nikamwambia bado unaumwa nini? Ananiambia bado naumwa kifua, lakini hali hii inakuwa inaenda inabadilika. Hata kwa Mwamposa kwenyewe ukienda kuombewa mpaka ukaze. Usiende hivi. Nimerudi. Wote wanaoenda kati wanarudi. Hamna kitu. Nikamwambia unaumwa nini? Akaniambia mimi naumwa. Nikamwambia sasa cha kufanya, usalama wako wa kiroho, usichanganye wahubiri. Tafuta baba huyo mmoja. Nikaanza kumuombea, haikupita hata wiki moja akapona ugonjwa aliokuwa nao. Kila kitu ni kukaza. Hebu sema amen. Kila kitu ni kufanya nini? Kukaza. Tena ni rahisi sana kupata kanisa ambalo mchungaji bado mnamfikia. Hivi unajua tukifika watu 200 hapa hamtanifikia tena. Utaombeaje watu 200? Wewe unaweza? Nikupe tu uombee hapa, ukitoka ukienda nyumbani ulali. Kwanza unashambuliwa na watu ambao wameandikiwa wasifunguliwe. Jambo la pili uko hoi. Jambo la tatu umesemwa. Jambo la nne, mbona umemwombea sana fulani kuliko fulani? Umemwombea fulani kuliko fulani, mimi umeniombea kidogo. Zote hizo lawama za kwako, na mashambulizi ya wachawi yanakufuata usiku, na bado uombee na familia yako, bado na Shabani achumbia apigwe kibuti umshauri, bado mwingine saa 8 usiku amekamatwa kichawi, inabidi tumfuate hapo hapo. Ninahitaji la mtu anataka ndoa hapo hapo. Hebu waza, kila mtu hapa anasubiria jibu kutoka kwangu. Hebu waza. Waza tu hivyo. Yaani unamwona moda, unamwona Lord alivyokaa pale. Anataka majibu yake. Majibu yake wewe mhubiri wewe simama. Umwaze Furaha amekaa hapo, anataka majibu yake. Baba naoa lini? Maana vibuti vimezidi. Mimi kila nikichumbiwa teke. Kila nikichumbiwa teke. Mama wa namba 2 sio kwamba anaweza anapenda kuendesha basikeli kuja hapa. Anatafuta majibu yake, majibu yake mhubiri nipe. Mke wa Andrew na yeye hapa msimuone tu anakuja toka anatafuta majibu yake, mchungaji wewe ndio unaongea na Mungu, hebu tupe majibu chap chap. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Usiwaze kwamba mwingine anakuja, usiwaze tu anakuja kuja tu. No, anachotaka anataka majibu. Na wewe sasa unatakiwa ukomae. Ufikie kiwango cha kutokubembelezwa. Ufikie kiwango cha kuja kanisani bila kuambiwa njoo. Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Kuna muda mwingine ukinitafuta kwenye simu usiponipata na kukomaza. Haya, hebu waza, tuna watu 200. Simu zitakuwa zinaingiaje? Churr, baba unakumbuka lile swala langu? Laje? Baba kumbuka nilijifungua watoto wawili wameshikana mikono, ina maana gani? Ah, hiyo ina maana hii. Ah, Mama Priska na yeye, baba upo wapi? Huwezi. Hebu sema amen.
Amen.
Lazima unapokuja kanisani kwenye mafundisho kama haya yanakutengeneza na wewe unaweza ukashindana. Njoo kanisani kwa sababu waliokufunga wamejifunga kwa kiapo, wanahudhuria ibada kila inapoitwa leo. Afu wenyewe Jumatatu wapo, Jumanne wapo, Jumatano wapo, Ijumaa wapo, Jumamosi wapo, Jumapili wapo, na hawaendi bure sadaka za watoto wao, hawaendi bure sadaka za vichwa vya watu, hawaendi bure damu za watu zinamwagika, hawaendi bure, wanaenda na kitu. Wewe Mungu anachotaka kinywa chako, njoo usikilize neno la Mungu, Ukijifunza linaingia ndani yako, likijaa ndani yako linaleta matunda kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Unapokuja kujifunza hivi, unakuja kanisani. Jumapili ni siku ambayo haitakiwi kukupita huko shambani. Jumapili unaendaje shambani? Mchawi nini? Jumapili, Jumapili shambani. Ukijitengenezea ratiba ya kutokwenda Jumapili inawezekana. Hata machawi Jumapili yanapumzika, utakuta anasema siku ya Bwana. Wanapumzika siku ya Bwana wa kwetu, alafu sio siku ya Bwana wao, wanapumzika. Wewe mpaka Jumapili. Kama umekaa na kijana mwambie mpaka Jumapili, mwambie ufunguki maisha. Mimi nakwambia Jumapili unabeba unga. Mimi huwaga na wachawi hakuna kitu wanafurahi kukubebesha unga muda wa ibada. Kuna muda wengine mnaendelea na ibada, haleluya haleluya haleluya, mwingine amebeba unga anapeleka mashineni, haleluya haleluya haleluya, mnaenda ugali baba, yani ugali yani baba, unajua tusipopambana tutakufa njaa. Ni kweli Biblia inasema asiyefanya kazi na asili, lakini kila kitu kina utaratibu wake. Hebu sema amen. Kila kitu kina nini? Utaratibu wake. Tengeneza ratiba zako, ziweke sawasawa, njoo nyuani mwa Bwana, omba. Unapoomba, nikwambie, unaweza ukaona uoni badiliko leo, ila kuna badiliko linakuja lililo kubwa la baadaye ambalo utalifurahia maisha yako yote, na hapo ndo unavunja viapo. Haya, hebu sema amen. Amen. Umelogwa na mchawi, amekutolea ng'ombe. Ng'ombe huyo, ng'ombe ana shilingi ngapi? Alafu kwa ng'ombe usizanie wachawi ni waaminifu, hawapeleki kama ng'ombe za mahali mnazozaniaga. Vya mahali sio tunaenda kutafuta vidogo vidogo, chukua tu vitaenda kukulia huko huko. Unachukua kamekonda kengine kaenda na kataenda kunenepea huko huko, anapeleka nzagamba, yaani unatolewa nzagamba. Anachukua nzagamba anaileta kwenye madhabahu, anachinja. Alafu akichinja anasema damu yake iwe juu yake, damu yake iwe juu yake, damu yake iwe juu yake. Amemaliza, anatamkiwa hiyo hayo maneno, anatoa hata kwenye ng'ombe, anaambiwa sema hata mara ngapi? Mara saba. Anaambiwa ayasema damu yake iwe juu yake, damu yake iwe juu yake. Siku ya ngapi? Damu yake iwe juu yake. Siku ya ngapi? Damu yake iwe juu yake, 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 damu yake iwe juu yake. Siku ngapi? Sadaka imekamilika, inamwagwa. Sasa ametamka mara ngapi kwa wiki? Kwa wewe unahudhuria ibadani kwa mwezi mara moja, yaani maneno umetamkiwa mara 14, wewe unataka uyatoe kwa siku moja? No, mimi kuyatolea, mimi hiyo imani sinaga ya kuyatolea mavitu kwenye TV. Nimekaa hivi, haya, chukua maji na chumvi, wewe leta mafuta, ya bebe, simama, Okay. Haya, zunguka, unazunguka, unamwaga. Haya, zunguka, mwaga, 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 mwaga. Haya sasa, Chukua simu yako, zungusha juu, itaingia hela. Kafanye kazi, hamna hela ya bure. Zungusha juu, haleluya. Zungusha, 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 pokea muujiza wa kupata hela, ziingie hapo hapo. Unaanza nikuhakikishie, ukimaliza songesha, wanakukumbusha mkopo wako hujalipa. Usikae ukababaika eti vile vitu ninalokufundisha mimi ni neno la Mungu lililopia. Unataka kuwa tajiri, fanya kazi. Unataka kuwa tajiri, tenga muda, fanya kazi. Muda wa ibada uwepo na muda wa Mungu uwepo.
Ukiwekeza kwenye kazi tu bila kuwa na Mungu utakuwa unapeleka mahali, kwa sababu waliokufunga wamejifunga kwa kiapo, hawali wala kunywa mpaka wahakikishe wewe umeharibikiwa. Hebu waza, mimi nina maadui wengi, hebu sema amen. Wengi lundo, lakini hawaniwezi. Mchana, asubuhi, jioni nitadunda hawaniwezi. Hebu na wewe iwe hivyo hivyo. Kwa kadiri unavyokuwa mkubwa, maadui wanakuwa wengi. Ukiona una viadui viwili, ujawa mkubwa. Mkubwa anakuwa na maadui wengi. Yaani kwa kadiri unavyokuwa giant la rohoni, unakuwa na maadui. Unashangaa adui yako yule, adui yako yule, adui yako yule. Kwani tukisema mtu anaitwa mheshimiwa rais, kwa nini anatembea na ulinzi? Ana maadui wengi. Ulinzi wake unakuta magari yametapakaa kila mahali, kila mahali. Akifika mpaka mnajiuliza ana nini? Ana maadui wengi, anao maadui wengi. Ukiona maadui wanaongezeka, ujue kuna mahali unaenda. Hebu sema amen. Ukiona maadui wanazidi kupamba moto, na usiwaze kana kwamba Mungu amekuacha. Yupo Mungu ambaye alishafunga kiapo kabla ya wachawi hawajafunga. Alisema hata kupungukia, hata kuacha kabisa, hata acha mguu wako usogezwe. Alisema hatolala, hatosinzia. Yeye akulindaye atakulinda mchana na usiku. Agano lake liko pamoja na wewe. Na ninasema Bwana akumbuke agano lake juu yako. Mwanangu, ulindwe kwa jina la Yesu, ulindwe kwa damu ya mwana kondoo. Hebu sema napokea. Hebu sema napokea. Sasa unachokipokea kakifanyie kazi. Hebu sema amen. Unachokipokea kakifanyie kazi, kwa sababu hata wachawi hawapewi hela uchawini. Wakishatoka wanaenda kufanyia nini? Kazi. Wana mambuga, wanakusanya chakula, wanakusanya mahindi, wanajenga magesti, wanajenga nyumba, wanawauzia mpaka sabuni. Na wewe ukipokea, ondoka navyo vile vile, kaguse baadhi ya kazi na kazi za mikono yako zitakuwa zimebarikiwa. Kaguse baadhi ya maendeleo, maendeleo yako yatakuwa vile vile kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Wala hata usiwaze mimi nimepambana sana, vimeshindikana. Songa mbele, simama tena kwa jina la Yesu. Paulo watu 40 mtu huyo. Maadui wa ufufuo wakiwa wanaongezeka, ndio huduma inaongezeka. Hebu sema amen.
Amen.
Hivi unajua sisi tusingesemwa tusingekuwa hapa. Unajua kanisa ambalo alisema ukiona linasifiwa halikui. Na nikuhakikishie halikui. Kanisa, hebu waza kanisa. Mtu tu usiposema utakuwa. Hebu kawaze hivi. Watu wanamsema labda unakuta Gwajima, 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 Gwajima. Kanisa liko nyomi. Ukienda pale kuna mtu unamkuta anamwongelea Gwajima utafikiri anamjua. Ukifika pale gorofa la kwanza limejaa, gorofa la pili limejaa, gorofa la tatu limejaa, watu kwenye ma TV wamejaa, waliopo nje wamejaa, kila makathedro pale Dar es Salaam wamejaa. Ukiwa unamsema mtu anapanda juu, na wewe usinune. Baba mimi umenisema kanisa naamua kuacha kuimba. Yesu mwenyewe alisemwa. Hubiri vile vile. Amen.
Amina.
Mawifi wanakusema pendeza, endelea. After all, mawifi sio mme wako. Nakwambia ukweli, mawifi sio mme wako. Wanafanana tu na mme wako, na wao wana miji yao. Na we wifi, nyamaza kimya, acha kuchafua ndoa za watu. Mnamuitikia amen. Mnajifanya wasafi wakati kama ndio mnachafua ndoa za watu. Ushauri mwingi utafikiri nyie tunawaingiliaga. Kaka yetu, kaka yetu. Na wale waje wamwangalie kaka yao nyumbani kwako. Unamtunza kaka yao. Kaka yao amekushinda, kaka yao wa wale amekushinda, na wewe unafuatia kaka yako wa nini? Kila mtu afate na yake. Ndo neno la Bwana, kila mtu afate yake. Afate kilichompeleka kwa mume wake. Mimi nimempenda huyu, nimempenda huyu kwa sababu ninazozijua mimi, msizozijua nyie. Nimeamua kuambatana naye na sura yake na chogo lake na kichwa chake, nyie haiwahusu.
Kwani mimi nimempenda kwa sababu anafanana na wewe? Nimempenda kwa sababu mimi nimempenda. Nimempenda kwa sababu Mungu ameniongoza nimpende. Mwenye kuniongoza ni Mungu peke yake. Wewe ni nani? Who are you? Mwambie mwenzio, who are you? Kama hajaelewa mwambie kwa Kilugha sasa ndo nini? Kwa Kilugha ni nini? Wewe ni nani? Kwa Kilugha, kwa Kisukuma? Ulema ule? Ule nani wewe? Kwa hiyo kuna muda, oh, who are you? Wewe ni nani? Nikwambie, hebu sema amen. Tunachotafuta ni kuwa na uwiano. Hebu sema amen. Tunachotafuta ni kuwa na uwiano. Umwache mtu asonge mbele kulingana na Mungu alivyomvuvia. Uwaache watu waende sawasawa na Mungu alivyowavuvia. Na wewe usirudi nyuma kwa sababu umesemwa. Wewe songa mbele kwa sababu hawatanyamaza leo wala kesho. Watakuongelea mchana, asubuhi, jioni, majira yote watasema. Ila wewe hakikisha ya kwamba mimi sirudi nyuma, nimeamua kwenda mbele, waniongelee wanavyoongea, mimi nasonga mbele kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ninao watu wa kusonga mbele hapa kweli? Ninao kweli hapa? Ninao hapa kweli hapa? Ambao wanaweza wakadondoka wakasema nasimama tena. Ninao hapa kweli hapa? Hey, ninao kweli hapa? Upande huu wamo kweli huu wamo? Au upande huu kama wamo? Huu wamo kweli huu? Hey. Nikwambie, hebu sema amen. Dunia imetengenezwa kwa namna ya kusemwa. Nimtolee mfano mwanangu mmoja alikuwa analima. Hebu sema amen. Ilikuwa masika, tanisamee. Nataka tujifunze, sita kutaja jina. Hebu sema amen. Alikuwa anaenda shambani. Watu wakamwambia hivi, anakonda kwa sababu analima sana. Watu wakamwambia anakonda yeye na mke wake kwa sababu analima sana. Sasa hivi wamefanikiwa, wakiwa wanapita pale, aliyekuwa anasema vile anajificha. Yumo. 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 Yani alikuwa anarusha maneno mabaya mabaya, iwache wanalima sana, wakafanikiwa. Walipofanikiwa wakachomoka kama risasi. Baada ya muda akipita pale na maadui waombe waishi maisha marefu kidogo bwana. Unataka uwachinje mapema waende wapi? Hebu mwambie mwenzako, unataka uwachinje waende wapi? Mama Yohana anavyokomaa, koma, chinja, fyeka, moto, moto, moto. Mimi namwambia astawi. Ili ninapofanikiwa ajionee kwa macho. Aliyetaka niwe kichaa, mwanangu awe kichaa, ajionee kwa macho. Aliyesema anakaa kwenye nzengo yangu, hataki wanangu waolewe, achangie na yeye nzengo, na nitakuwa na muangalifu naye kwenye chakula. Nitamwekea waangalizi kwamba angalieni, achochee kuni tu, kwamba asiweke chochote. Chakula atakachokileta yeye, mwangalieni vizuri ile pale. Wapo mumu, wapo kwenye nzengo zetu humu, tunaishi nao humu. Unataka wafe waende wapi? Wafe waende wapi kabla haujawa na duka lako? Wafe waende wapi? Yani afe akiwa amemkubali Mungu wako, aseme kweli shetani kumbe alikuwa ni takataka, alinimezesha mambo ya ajabu, nikataka nimzamishe, lakini mbona amefanikiwa? Ajione ya kwamba Mungu wake ni mdogo kuliko Mungu wetu. Natangaza Mungu wako awe mkuu kwa jina la Yesu, mbele ya adui zako, mbele ya adui zako. Anayeamini aseme amen. Hebu sema amen. Hiyo ndo raha tulionayo. Hebu sema amen. Yaani unaongeza hatua na yeye yumo. Usijijenge ndani. Kuna mtu una mahela umeyaweka ndani, kayatoe, kafanyie maendeleo. Mimi nimeshakutana na mtu ananiambia, baba, nifanye biashara gani? Nikamwambia biashara, mbona biashara nyingi? Akanionyesha hela alizonazo amezihifadhi ndani. Lundo, yaani ukiingia ndani kuna nukia. Lundo, hela za kutosha yani. Afu adui wako wanamcheka tu, angalia maskini, hawajui mahela yamo ndani yamekaa. Kuangalia naingia ndani yananukia. Nikamwambia mwanangu, utaibiwa wewe. Baba, haya hapa. Kilambo kile cha 300 kile. Haya hapa. Haya hapa. Nafika pale nikamwambia haya leta, tunaombea. Nikamwambia kafanye kazi. Kayaweke kwenye miradi.
Kafanye hivi na hivi. Ah, baba nitafanyaje? Yani lakini naogopa. Kaambia kafanye kazi. Hela zipo. Wewe unaweka hela ndani, ndio maana adui wanakucheka kila muda. Kuna muda mwingine ficha hata umaskini ulionao ndani kwako. Kuna watu hapa mtajua kama tunalala chini au najisema. Ficha umaskini. Sio unalala chini unakuja siku leo nimelala chini mbavu zimeuma. Yaani nawe jifanye na wewe unatoka kwenye godoro. Yaani unaingia na okay. Habari ya saizi jamani. Bwana asifiwe. Ukipata kuongea na viongozi, Bwana asifiwe. Amina. Mnaendeleaje? Salama. Mmeamkaje? Usianze unawe jifanye na wewe ni wao. Mmeamkaje jamani? Salama. Mambo yanaendaje? Salama. Sasa kuna mambo ambayo unaanza kuwaelezea watu hata hawaamini kwamba unalala chini, hawaamini hata unakulaga nchembe. Kuna muda ficha umaskini, wadanganye hata wachawi wahangaike. Fata hata angalia, uulize. Siku hizi naona kuna maviatu fulani vijana wanavaa manene yale. Mwanangu Zebedayo ana kakoti kamoja hivi, mnakaonaga kana rangi rangi hivyo, wanavaga kale kakoti bila ukajua, wanakavaga wengi kama hujui. Kanauzwa kama 70,000 sijui, koti linauzwa shilingi ngapi? Ila simu walizonazo za mkopo wote, ila ukiwakuta wametinga kale kakoti center, utasema jamani, wana hela hawa vijana. Unakuta anaficha umaskini, anajitutumua na waliomo na yeye yumo. Sasa umekaa hivi, hata tukisema tunakuombea za baraka zinaanzia wapi yani? Kwa sababu hata mimi nikitaka kukuombea naangalia na wewe ulivyo, baraka gani inakutosha. Ndio maana inabidi tukuombea afya tu, kwa sababu tunawaza hela haikuhusu kwa muda huo, kwa sababu umekaa hivi, unakuja kanisani, baba mtukufu. Kwa hiyo na mimi nikiweka mkono, kuna muda nawaza labda tuinue mabega. Tunawaza labda tuinue nini? Sasa unataka tu haya ni wewe Yohana ndo mchungaji, tufanyaje sasa? Tuinue mabega ili watu waseme kanisa linaponya. Tukuombee utajiri hivi jamani. Ukifika kumwombea hata ukitaka ugundue mhubiri mgeni, mimi nikwambie ukweli wa Mungu. Aje mhubiri mgeni hapa, mhubiri nisikilize, aambiwe anyosha mikono juu. Kuna maombi utashangaa naomba, atamfuata labda. Kuna muda nenepa tu, hebu sema amen. Baba, kuna nenepa inashindikana nawili sasa usoni. Akija mhubiri mgeni akienda kwa mtu utashangaa anamwombea kulingana na alivyo. Anaweza akafika kwa mtu akamwambia kwa jina la Yesu aliyefunga macho yako afunguliwe. Akifika kwa aliye hivi, aliyeimba mashetani yaliyokusababisha uwe hivi, kumbe sio hata mashetani, umejiweka. Kuna watu hapa wanapata hela, ndugu zanguni, hamjui tu. Hivi mwalimu anapata shilingi ngapi kwa mwezi? 300,000 eti? Laki ngapi? Wangapi tunaingiza 10,000 kwa siku? Tuko hapa. Ila anavyokaa walimu ndo wana mahela. Kama hamjui, walimu wengi sisi tukakosa umeme. Walimu wengi hawana hela, wanabebwa na mikopo. Anakopa milioni 10, anakuwa anakatwa maisha yake yote mpaka anazeeka. Si unaelewa? Usiwaze eti ualimu una hela, kasomee uone ndio utaelewa. Kwani hamna walimu wanaendaga hivi? Hawana hela, hawapo.
Mshahara si ule ule, anaenda anachukua benki milioni 10, akichukua milioni 10 kwa sababu ni mfanyakazi, anakatwa mle taratibu taratibu, maisha yake yote anakatwa hivyo taratibu. Ndio maana unakuta mbona ana hela aachi walimu, anakatwa, unakuta anakuwa anapewa labda robo tatu yake kwenye 300,000, anapewa labda 150,000 kila mwezi, maisha yake mpaka milioni 10 inaisha. Ila kuna watu hapa wanaweza kupata 10,000 kwa siku. Kuna watu mimi nakosa hapa, basi nitakuwa na kanisa dhaifu kweli. 10,000 Loda huyu mwenyewe tukimwambia Loda na kuchinja 10,000 kila siku utaona anaileta, baba, hii hapa nimeweka kwenye kibuku, hii hapa nimeweka kwenye kibuku, hii hapa nimeweka kwenye kibuku. Tatizo hatujikubali, tunachowazaga tu kuna watu wameumbiwa hela. Wakina nani? Hata wewe unaweza, si unaelewana? Hata wewe inawezekana. Kuna muda unatakiwa Mungu anakubariki, unakuwa na kiasi cha fedha, unafanya hata check up mwenyewe. Mtoto akiumwa unambeba, unampeleka hospitali, mambo yanaenda, unahudumiwa, yani maisha yanabadilika, na ndio Mungu anachokitaka. Shetani anafunga ufahamu, kujikubali, kujijua na kuja kuwaje baadaye. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia hivi, kwa wiki unaweza kuingiza shilingi ngapi? Akaniambia nilikuwa na biashara kwa wiki nilikuwa naingiza 10,000. Nikamwambia kwa ana duka kwa wiki moja unaweza kuingiza 10,000 kwa siku ngapi? Akasema kwa wiki naweza nikaingiza mara ngapi? Mara tatu. Yaani siku moja iwe na 10,000, siku hiyo moja iwe na shilingi ngapi? Hizi zingine zote ziende buku mbili mbili, buku tatu tatu, buku tatu tatu, tuhesabu tu hizo siku ngapi? Tatu, ambazo anapata shilingi ngapi? 10,000. Wiki ya kwanza tuseme anaingiza shilingi ngapi? 30. Wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, shilingi ngapi? Wewe wa kawaida, mimi nawazaga, unaona haya maji ndio tunavunja viapo vya umaskini. Hebu sema amen. Baba, umehama somo, njoo ufundishe wewe sasa. Haya maji ya nani? Ya Jambo, si ndio? Haya maji ya Jambo, kutengeneza hichi kizibo ni kiwanda kinajitegemea, unaelewa? Kiwanda kinafanya nini? Ukimaliza unaenda kupiga hii nembo hapa, imeandikwa nini? Jambo. Unapiga hii nembo. Ukimaliza chupa unaipiga nembo, imeandikwa nini? Jambo. Ukimaliza unatengeneza hii shinga hiki kinini kikaratasi, unaenda TCRA wanascan, unalipa kila kitu. Gharama ya kutengeneza hivi vitu vyote na kutia maji, anakuuzia wewe maji haya shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Hebu waza kwa gharama yote hii kutengeneza, wewe unaweza kuuza 500. Unaweza ukasema amna, nimetumia gharama kubwa sana kwa sababu muda, nimeenda kutafuta, nimeenda kulipa serikalini, lakini mwenzetu anathamini mia ngapi? Sisi 500. Sio hata kwamba hatuna, tunazo, ila tukizishika tule maandazi tu tunabugia na tunamkuwa tunaenda tunapiga magoti mbele za Mungu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, shusha Baba biashara. Hakuna biashara itakayoshuka isiyokuwa na faida ndogo. Fanya biashara yoyote. Kuna wengine tumefungiwa viapo, umekomana kilimo, kumbe Mungu anakuitia biashara kule. Unakomaa na masomo, ila Mungu mimi ndo nashangaa, unaweza ukakomaa na masomo, kumbe mkulima. Unaweza kuta Besa, mimi baba nataka niwe mkubwa kumbe Mungu anamwambia Besa, mabani ya mama yako yale ndoo ya kwako. Akiangalia anayakata anayafunga na mvua yadondoshe. Ila kumbe ndo Mungu amekusudia iwe hivyo. Hebu sema amen. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo hili hapa. Wachawi wanaweza wakajifunga kwa kiapo kwa muda mrefu, Wewe usifanikiwe, na wewe njoo ibadani mara kwa mara, kiapo kwa kiapo, chenchi kwa chenchi, moto kwa moto, ngumi kwa ngumi, teke kwa teke, uchawi na moto. Hebu sema amen. Nataka nikwambie uchawi na moto. Njoo kwenye madhabahu, omba kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie. Na wewe anza kuwafuata wenzio jinsi wanavyoomba. Omba na wenzako, piga na wenzako, fyeka na wenzako, omba na wenzako. Usinyamaze kimya unapokuja ibadani. Ukiambiwa fyeka na wewe fyeka, ukiambiwa piga na wewe piga, ukiambiwa itikia amen na wewe itikia. Usianze mimi nataka tu ibada za kistaarabu. Tusujudu, naanza ala sadiki. Hapa hamna ustaarabu ndugu zangu, shetani hana ustaarabu. Nasema tena, usiposala ujengi, usiposala hata chombo cha moto tu hiki ukimiliki, usiposala hata baskeli tu humiliki. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna ustaarabu, lazima usale, ni moto kwa moto. Na nilisema juzi, nilisema jana, kila mtu omba. Tunatofautiana tu namna ya kuomba, lakini kila mtu fanya nini? Omba. Mwingine huwezi kupiga sana, unaweza kusema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, vunja, maneno yameisha. Omba hivyo hivyo, usiseme mimi sijui kuomba, nitaombaje? Omba hivyo hivyo, kwamba kwa jina la Yesu, piga, vunja, haribu, teketeza, basi kazi imeisha. Kuna wengine hamumjui. Mama Yohana njoo. Mama Yohana njoo. Kuna wengine mnatamani sana kwa fanya haraka, kimbia. Tumpigie makofi wakati anakuja. Simama hapa. Huyu nani anamkubali kwenye kuomba? Kanisa wote mnamkubali? Tamwachia kanisa. Huyu mama alikuja kanisani, mtoto wake ana degedege. Degedege anatoa nini? Mapovu, si ndivyo? Alivyojua tu namna ya kuomba. Siku moja alikuwa anaombea watu kanisani mapepo, anapiga anapiga mapepo, piga mapepo. Amemweka mwanae mgongoni, mwanae naye akaanza degedege hapo hapo, akapandisha, anatoa mapovu, anajing'ata, akamshusha, akawapa wengine, wakaanza kumwombea, piga mwanae, naye anatoa pepo lingine. Watoto wote walikuwa na degedege wote. Alikuwa na watoto muda huo, watoto wangapi? Hebu waza umri huu sasa, alikuwa na watoto wawili, sasa hivi 10. Zamani, yani hiyo ni zamani. Anaomba, alikuwa anaomba, anapiga. Ukimwona vipi anavyochachamaga kwenye maombi yake, umesha kumuona anaomba jina la Yesu Moja, umesha kumuona? Hata toba yake yeye anaonaga zinachelewa. Kuomba toba, amepiga magoti, anaona Mungu wewe, hebu tende kazi, nakuja mbele zako Mungu mimi, kwa sababu mwanaye alikuwa na nini? Degedege wote, na kilikuwa kama kijajulikana, ilikuwa kama ni kifafa na degedege, si ndivyo? Mwanaye yuko wapi? Yoha, njoo hapa, njoo Imilaga, njoo hapa Yohana. Huyu mwanaye ndo alikuwa na degedege na mwenzake. Mwenzake yuko wapi? Njoo, njoo. Huyu hapa. Umeona wanavyofanana? Complete. Huyu alikuwa na degedege, huyu naye ana degedege, walikuwa wanadondoka wote. Nilikuwa naenda nyumbani kwao na wakuta wamelala wote hawa. Huyu mnayemuona hapa hakuwa hivi. Nyie mnaweza mkamuona tu Yohana anasumbua, mlikuwepo kipindi anasumbua. Alikuwa ni kichomi huyu mtoto, na kuna muda mpaka mama yake alikuwa anawaza hivi, huyu mtoto anakuja azidiwe akili na huyu, lakini mpaka sasa hivi hapa alipo ni maombi. Haya, hebu waza mama, mwende mkakae. Haya, mwende. Hebu waza mama yao ndo nafikiri ataomba hivi degedege. Unaona anavyofyatua Anamjua shetani, anajua shetani ukimchezea anakulisha dege dege. Mama njoo, njoo wewe mama nani, njoo. Mama Priska. Nataka nikufundishe kitu afu tuombe. Huyu mama anaomba, sio mchezo. Mashine inayojitegemea. Nyingine hii hapa. Hii umeshawahi kuiona inakaa tu siku moja iliambiwa tuwatundike, yeye ikaona kutundika ni kazi, tuwaning'inize. Aliambiwa siku hiyo tunafanya nini? Aliposhika mic, shata akaona kuwatundika ni neno zuri sana, ning'iniza, ning'iniza, akaamua kuwaning'iniza. Tukashangaa prayer point imebadilika, mtu amefuruka moto, anasema hamna hapo, kwa kuwatundika ni kuwaning'iniza. Baba ning'iniza, funga kamba, funga mguu mmoja juu, waning'inie. Unajua kuning'iniza, kutundika, unakiweka kitu juu na unakifunga, alafu kila mtu anapita anakiona kiko juu. Kuning'iniza ni kufunga kamba kama mahindi yale unayaweka, upepo ukija yanaenda hivi. Akaona baba ni kuning'iniza, ning'iniza. Huyu alikuwa akitembea njiani anakutana na kanyasi kanacheza nyimbo za Kisukuma, kanafanya hivi, akikakutana kakifanya hivi, watoto wanaanza kuumwa na kale kanyasi, kuna muda kanamfuata. Alipojua neema ya Mungu, waga hapigi kidogo kidogo. Amen. Waga hafyeki kidogo. Sisi tumeelewana? Siku moja tumemrudisha Velo kanisani. Kuna watu mna mtu, binti yangu moja anaitwa Velo. Velo tumemrudisha, alikuwa msukuleni. Akasema hivi, Velo ni wa namba moja. Akaja siku moja amerudi. Mode zamani naye alikuwa anaomba hivyo hivyo. Akaomba jina la Yesu. Piga. Velo akamwambia hivi, Mode, nimerudishwa ila na wewe nishawahi kukuona umekuja kwetu. Alibadilika Mode siku hiyo hiyo, akaanza shatatata, hamna kunichukua moto yatalabashata. Akajiza Mode, umeweza kunena kwa lugha? Alikuwa haneni. Siku moja tulikuwa tunafuata hela ya spika kule chini, alikuwa haneni Mode. Alikuwa anasema mimi baba kunena mimi siwezi na siwezi kunena mimi sasa ya kule. Aliposikia kwamba waga wanakuja kumchukua, nikashangaa raba kapashete iyama. Nikajiuliza, wewe mwanangu imekuwaje? Hamna chukuliwi mtu hapa kwa damu ya mwana kondoo, piga mashariki, piga mashariki, kaskazini, moto. Mode mjanja akaanza kumvuta taratibu, hataki kumwambia kwamba ilikuwaje. Akaenda akamuuliza, hivi kule tulikuwaga tunakula nini? Mkoga anamuuliza mlikuwa mnakula nini? Akasema tulikuwa tunakula nyama. Akakumbuka ndio maana mimi nina allergy na nyama. Alivyorudi, kwani aliendelea kwa jina la Yesu, wanaozuia nisile nyama, moto moto, akashughulika nao. Ila angalia, ameomba sana kwa sababu ya kila mtu unayemwona amechachamaa, hey, ana historia nyuma. Wewe mfano tu mama moto, mama moto, wewe hayo mabomu makubwa makubwa unayatoleaga wapi? Atakwambia mabomu makubwa makubwa nayatoa kwa sababu zamani nilikuwa mgonjwa. Ukimfuata mtu kamwambia, hey, mama Jeremia, mbona wewe unaenda kuuza nyanya alafu baadaye unapitisha na nyanya kanisani, kwa nini usizipeleke nyumbani alafu umechoka? Atakwambia magonjwa aliyokuwa nayo kabla hajaokoka. Atakwambia nilishaamua kuwa serious na Mungu. Hebu sema amen.
Amen.
Haitakiwi tupate mnyonge kanisani. Hatutakiwi kupata mtu aliye dhaifu kanisani, kwa sababu wachawi wenyewe sio wadhaifu. Mungu akupe neema ya kusimama kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe neema ya kushindana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mwingine Rose, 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 nyosha mkono hivi juu. Huyo hapo. Binti yangu huyo alikuja anatembea hivi. Mnakumbuka?
Alivyokuja kanisani akagundua ni mashetani. Alipogundua ni mashetani, huyo dada ukimpa maiki aombe, aombi hivi, kwa jina la Baba na la Mwana, wewe pepo toka. Ukimkuta Rozi anakutana na shetani ana kwa ana, akikutana naye amwambii shetani, rudisha, nipe tu miguu twangu. Akifika anamwambia achia miguu yangu. Sasa hivi binti yule anatembea vizuri, anaenda vizuri. Ina maana kila kitu ni kupambana, kila kitu lazima. Nawaambieni wanangu, ukitaka kuwa giant kwenye ulimwengu wa roho, simama rohoni. Ukisimama rohoni hakuna wa kukubabaisha. Ukisimama rohoni hakuna wa kukudondosha. Ukisimama rohoni unapenya zaidi ya kupenya. Na kuna muda matatizo ndio yanatufanya tuwe hivi. Mimi nikupe ushuhuda wangu, nikupe, nikupe, ndipo tega masikio, nikupe mkakae Noeli yule pale shahidi. Mimi zamani sana nilikuwa nikitembea miguu inataka kujigonga, yaani miguu unatembea miguu zimekaa hivi, ukitembea inasuguana. Nikaamua kufa na nikawa naona mauzauza. Yaani kuna kipindi kimoja naye nakumbuka familia yote, yaani haijalishi baba, mama, Noeli, nani, wote tuliumwa ugonjwa unaitwa sio tetekuwanga hata, tukawa tunaoza umu, umeelewa? Umu, Noeli unakumbuka? Tukawa tunaoza umu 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 umu. Ukilala usiku, asubuhi unakuta usaa umetoka, pamejishona kabisa, yani pamekakamaa hivi. Alafu sasa inabidi uanze kupitisha maji taratibu, ukipitisha ndio panaanza kufunguka. Ukifanya hivi mpaka palikuwa pameanza kuchanika kabisa, yani pakawa panachanika. Tumia dawa na dawa hamna, wote hamna. Tulivyookoka tuliokoka familia yote. Sisi hatunaga mtu ambaye hajaokoka kwenye familia yetu, na wote wanasali ufufuo. Mama ufufuo, baba naye angekuwaga hai naye angekuwa ufufuo, nani ufufuo, vitoto vyote ufufuo, sijui vikina shangazi vyote ufufuo, familia yote ni ya ufufuo, hakuna anayerudi nyuma. Ukimkuta Noeli anaomba ujue anakumbuka vidonda asirudi. Sijui unamjua shetani wewe. Ukimwona mtu anaomba ujue anakumbuka asirudi nyuma, na hakuna mtu wa kutuyumbisha, kwa sababu tunajua shetani aliko tulikuwa ametupeleka. Shetani akikubahatisha, nikwambie, gharama yake kutoka kwenye vifungo vya shetani inahitaji muda mrefu, kwa sababu hebu waza, Paulo ni mtu mmoja, watu 40 wanamshambulia mtu mmoja. Wewe wamekukalia vikao, kwenye vikao vyao kuna watu wengi, ili wewe usifanikiwe, na wewe ndo unatakiwa uje kanisani ili tuwe wengi. Amen. Ila tukisema kwa jina la Yesu yetu, Yesu moja inakuwa ina nguvu zaidi. Tukisema tunapiga, tunapiga kwa nguvu kwa pamoja zaidi, na tumejifunga kwa kiapo, lazima hizi 40 tupenye kwa jina la Yesu. Kama wao walifunga na sisi tumefunga, ama zetu ama za Kristo. Kama wameamua kutufunga kwa magonjwa, nasema kuanzia leo hii magonjwa ya kichawi juu yako hayatakiwi kuwepo kwa jina la Yesu. Ni Bwana anayasema haya maneno, na ninasema neema hii ikupate kwa jina la Yesu, ya kukaa bila magonjwa, ya kukaa na amani, ya kukaa na afya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa wakijifunga kwa kiapo hawali kweli mpaka wahakikishe wewe unafanya nini, unaharibikiwa, na wanatamka maneno. Na ndio maana unapokuja hapa sasa, kila mtu leo utaomba. Hebu mwangalie mwenzio, mwambie leo nakufundisha kuomba, kama hujui kuomba. Ngoja nikwambie kisa kimoja ili ujue Mungu anaishi. Mama Besa jana, kuna baba ni mwanao, simama, kaa. Anaendeleaje toka jana alivyokuja?
Alikuwaje? Alikuwaje nyuma? Sogea, sogea. Jana tu, ilikuwaje?
Alikuwa anatamka maneno ya ovyo ovyo.
Ndio.
Hapo kipindi wanapoomba na yeye anaomba vile vile tu, anawarudia tu maneno wanapotamka wao na yeye anayatamka hivyo hivyo.
Ana shida gani kubwa sana?
Kuchanganyikiwa.
Amechanganyikiwa. Umegundua kama umekaa na mtu aliyechanganyikiwa? Ndio nyumba ya Mungu ilivyo sasa. Wewe unaweza kuona kama nguvu za Mungu hazimo, ila malaika wamemkamata. Sisi tunaelewana? Tangu jana amekuja, imekuwaje? Nyumbani sema kabisa.
Nyumbani alikuwa
Alikuwa tamki baada ya kuja hapa. Pigie Yesu makofi makubwa. Si umeelewa? Kuna muda tunahubiri mtu anakuwa anawaza vya ukweli hivi, vya ukweli hivi, vya ukweli hivi. Nikwambie koma tu. Tena Mungu atusaidie mwaka huu tena tuijenge hiyo ofisi. Hebu sema amen.
Amina.
Ukiwa na maombi yako una sehemu ya kukaa, unakuja unalala humo ofisini. Hebu sema amen.
Amen.
Unaomba asubuhi, mchana na jioni, funguo unazificha mahali. Unalala umefunga tatu zako kavu, ukija kanisani tatu hizo kavu. Unamaliza unapumzikia hapa hapa kanisani. Hebu sema amen. Ndio nyumba ya Mungu, wagonjwa kanisani. Hebu sema amen. Na ndio maana sasa, hebu waza mtu aliyekufunga na wewe ukamnyamazia, haufunguki. Kwa sababu kumbuka, ukiwa unamtegemea mhubiri tu, mhubiri hayupo nyumbani. Tena nikupe tahadhari kabisa, sipatikani sasa hivi. Kwa hiyo inabidi ujijue kabisa namna ya kuomba hapa hapa. Amen. Nimekalili namba ya baba, hata akinikwepa 06 86 20 40 30. Utaona Noeli anazo laini nyingi hizo, nikizichukua tu moja ya dakika nimeruka hewani. Nisikilize, tunahitaji kwenda kuomba. Tunatakiwa tumwambie shetani, achia maisha yetu, viapo vyako tunavivunja. Kila mtu utakuwa unasema hivyo. Kama huwezi kusema, utakuwa unasema navunja viapo. Mwambie mwenzio hivi, unashindwa kusema navunja viapo kweli? Huwezi kuacha kushindwa. Kuna wengine hapa mmeapiwa msiolewe. Usipo neema iko wapi? Mpaka uvunje viapo vya ngala. Bila kupasua viapo vya ngala. Furahi kwani? Furahi kwani? Ametoka nje. Avunje viapo vya kutokuoa. Ndio mwanangu wa kwanza kabisa kanisani huyo. Anatakiwa naye apambane avunje. Nikwambie kitu kimoja, kukaa kwa muda mrefu bila kuwa na hitaji ambalo Mungu amekupatia kwa wakati, ukalipata kwa wakati uliochelewa, ni sawa, ni afadhali usingelipata. Hebu waza kujenga nyumba ukiwa na miaka 90. Unajenga nyumba ya nini? Eti Monica? 90 unajenga nyumba ya nini? Ya watoto labda. Na mimi hicho kitu nishakataa. Yaani nijenge nyumba na miaka 90? Namjengea Fei ambaye anaenda kuolewa. Ananiacha peke yangu. Kwa sababu nyumba watoto wakaagi, kwa watoto wanakaa kwenye nyumba zetu. Wanauzaga, waipige mnada nyumba yangu, nafufuka. Nafufuka. Eti Yohana ufufuki? Yohana mwenyewe anafufuka. Yaani kamari eti ndo kanaanza milioni 42 tunauza hapa. Anafufuka. Sasa ndo muda ambao Mungu ametukusudia tupambane mpaka tufanye nini? Tupate. Kwenye umri ulionao ni muda ambao Mungu hata kama ukiwa unasikia haya maneno leo, ni Mungu amekusudia hivyo. Amen. Kwa sababu hebu waza, mpaka hata mlemavu na yeye anarogwa. Yaani usije ukasema eti mimi ni mlemavu, watanionea huruma. Wachawi hawanaga cha huruma. Mimi na binti mmoja nimesoma naye ni mlemavu, mguu wake umekaga hivi, anaitwa Naomi. Sasa kwetu kule kwa kuna tajiri mmoja anaitwa Dembe, anauza, anagombeaga mpaka ubunge. Huyu Naomi Ni mlemavu mmoja tulikuwa tunakaa naye kanisani, tulikuwa tunakaa naye nyumbani, nani shuleni, tulikuwa tunamuona mtu wa ajabu kweli. Afu mtu anatembea, yule binti wa watu anaendelea na mambo yake, anaendelea na mambo yake. Dembe huyo akafariki, mtoto wake akalisi vile vitu. Alivolisi yule mtoto wake akaja akamuoa huyu Naomi ambaye yeye ni mlemavu. Na huyu Naomi alikuwa anaishi na mama yake. Kwa kina Naomi leo tunavyoongea sasa hivi, gorofa ya kwanza ya chini imeisha, anapandisha gorofa ya pili ya juu, nyumba ya mama yake, na ni mlemavu. Walio wazima, walio wazima, situpo uloa na mnaitikia kabisa tupo uloa. Umeona, kila mtu ana kusudi lake. Unaweza kumuona mtu leo wa ajabu, na nikuthibitishie hili jambo, utakuja unikumbuke baadaye. Unaweza kumuona mama wa namba 2 leo anakuja ya mguu, miaka ijayo ni tajiri mkubwa sana. Hilo neno lingekuwa baba yangu mimi amelisema na mimi ndo mama wa namba 2, ningelipangia na sadaka. Baba, nautaka huo utajiri. Ina maana Mungu ameona. Hebu sema amen. Amen. Hakuna ukiona mtumishi wa Mungu kuna neno anakwambia ujue limekusudiwa kweli. Hebu sema kwa jina la Yesu, kiapo chochote cha kishetani ambacho nimetengenezewa kuanzia leo hii, hicho kiapo na kivunja. Hebu sema navunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aliyechukua akili yangu, aliyechukua ufahamu wangu, akajifunga kwa kiapo mpaka niharibikiwe, ninaachilia moto. Hebu sema moto, hebu sema moto, hebu sema moto kwa jina la Yesu. Achia nyota yangu, achia maisha yangu, achia ufahamu wangu, achia akili yangu, achia nyota yangu kwa jina la Yesu. Viapo vyote vya kishetani leo navivunja. Hebu sema navunja, hebu sema navunja viapo vyote vya kishetani. Teketea, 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 teketea kwa damu ya Yesu. Adui yeyote aliyejifunga kwa kiapo hatokula wala hatokunywa kwa jina la Yesu. Ewe adui, ninaagiza teketea kwa jina la Yesu. Hebu sema teketea kwa jina la Yesu. Kiapo chochote ambacho mtu amekiapa juu yangu mimi, kuanzia leo hii nateketeza, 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 nateketeza viapo vyote walioniwekea nadhiri, wakasema watanifunga mpaka niharibikiwe. Kuanzia leo hii hivyo viapo vyao na vivunja. Mimi leo naamka tena, naamua kwenda tena kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigia Yesu makofi. Shatakaparababandikapa. Naomba sasa usimame juu. Shatalabakapashandabakapa. Rama kapashetetetekepa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ewe adui, hebu sema ewe adui uliyejifunga kwa kiapo ukasema hautakula wala hautakunywa.